Alijituma sana kwenye maisha yake, hakuwahi kukata tamaa kwa kipindi hiko. Familia yake ilikuwa inampa nguvu. Kila anapojaribu kukata tamaa, alikuwa anakumbuka kwamba nyumbani ameacha ndugu, ameacha mke, tena mwenye kumtegemea. Familia yake ilikuwa inampa nguvu. Alifanya kazi kwa bidii kwa sababu hakuwa anajua kesho yake itakuwaje. Familia yake ilichoka sana, maana ilikuwa inamtegemea Bwana Tom ili ile. Lakini walizidi kuchoka baada ya kumwona Bwana Tom anarudi nyumbani bila kubeba chochote zaidi ya upanga wake na jembe. Tom alikuwa anaona uchungu sana kuiona familia ikiwa katika hali ile, maana hakuna chochote zaidi ya njaa.
Mke wangu, vipi, kwema?
Kwema mume wangu, habari za shamba?
Ah, habari za shamba salama. Sijui nyie.
Hapa salama. Pole na majukumu.
Ah, asante.
Zai. Zai. Amka.
Shikamoo kaka.
Marahaba, jambo. Ila tu nimejitahidi katika palilia palilia na kuweka safi shamba. Shamba lipo tayari kwa kuweka mazao. Lakini tu nimeamua nije tu mara moja hapa ili nipate kutoka. Vipi, mlikunywa uji?
Uji tumekunywa.
Sawa. Basi ngoja basi nifanye kutoka mara moja nikafanye maarifa, hata tupate chochote kitu, tupate kusonga ugali tu, tuingize kitu tumboni, sawa?
Sawa mume wangu, nakuombea kwa Mungu ufanikiwe tupate hata kula.
Vipi zaidi, kunywa uji?
Umekunywa?
Ah. Sawa. Majembe mtaniingizia ndani basi. Jembe hili.
Usijali mume wangu.
Ngoja nitoke basi mara moja.
Haya.
Sikia kupa ndo leo.
Vumilia wifi yangu kidogo tu, mambo yatakuwa sawa, utakula. Sawa.
Ukaenda kanako tena vile kakosa.
Tuombe kwa Mungu, tusikate tamaa, hawezi kukosa.
Na jambo lingine, Bwana Tom alikuwa ni mtu wa kukopa sana. Kila mtu katika kijiji hiki alikuwa tayari ameshamkopa. Hakuna mtu yoyote ambaye hajamkopa Bwana Tom. Lakini si kwamba anapenda kukopa, hapana. Hii ni kwa sababu anataka kukidhi mahitaji ya familia yake. Ilifika hatua hakukuwa na mtu hata mmoja katika kijiji hiki ambaye hamdai Bwana Tom. Lakini alikuwa na hulka moja. Bwana Tom ukimkopesha, akichukua hana tabia ya kurudisha. Unajua kwa nini? Hakuwa na tabia ya kurudisha kwa sababu ya uwezo na mfuko wa kipato chake. Alikuwa na familia inamwangalia, kipato chake ni kidogo sana.
jambo ambalo lilimfanya ashindwe kurudisha anachokikopa. Si kwa kupenda. Hivi unanielewa?
Na kwa hiyo stori yake ni inasikitisha sana.
Si hapo tu, kuna matukio mengi ambayo yametokea, lakini ilifikia hatua sasa akapoteza uaminifu kwa watu. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anamkopesha tena Bwana Tom.
Ndugu wangu Kidege.
Hapo alianza kupoteza tumaini la maisha.
Sawa? Na kakako akiwa na shida unapaswa msaidie kwa lolote ile, liwe kwa heri hata liwe kwa ugumu kwa kiasi gani. Kidege, mimi kakako nimekwama, najua ndio unanidai, lakini naomba unisaidie hili. Sawa? Nina shida ya shilingi 5,000 tu, nikaokoe jazi langu kule nyumbani. Ninataka kuzama Kidege, na kuomba ndugu yangu nisaidie.
Yaani kiukweli siwezi kukusaidia kwa sababu nakudai na siwezi kuongeza deni katika deni.
Kwani wewe hujawahi kuona mdaiwa akadaiwa? Eh? Wewe fanya kama unanidai alafu unanidai tena. Kwani ukinidai si unaongeza? Kama ulikuwa unanidai shilingi 10,000 na hiyo 5,000 sitakuwa 15,000. Eh? Unanikopesha ndugu yako.
Yaani kwa maana hiyo kwamba nishakwambia kabisa kama mimi siwezi kuongeza deni katika deni. Unajua siwezi. Na kiukweli yani kwangu mimi siwezi tena kukopesha.
Kidege, hujui tunayopitia sasa hivi. Tunayopitia sasa hivi ni magumu sana. Sawa? Sawa, unanidai, lakini niokoe mimi ndugu yako. Tafadhali niokoe mimi. Eh? Basi hata kama mimi unionee huruma, basi waonee wale wanawake huruma. Eh? Mke wangu, mdogo wangu, waonee huruma at least hata kwa dakika moja tu. Eh? Nisaidie ndugu yako. Najua unanidai ndio, lakini tutalipana humo humo. Eh? Basi sawa. Eh? Usifanye kama unanikopesha. Fanya kama unanipa, nitakurejeshea, lakini katika kunipa hivyo hivyo nitakurejeshea ndani yake. Sawa Kidege?
Wewe si ulijifanya mtu wa kilimo? Eh? Wewe si unapenda sana kulima? Basi nenda kaendelea kulima. Kilimo si ndio uti wa mgongo wako wewe? Basi nenda kaendelee kulima. Lima baba.
Kidege, ukifanya hivyo unakuwa kama unanidhihaki na kunizomea. Mimi ndugu yako, sawa? Sijakuomba hela ya kwenda kununua mbegu. Sijakuomba hela ya kwenda kununua mbolea. Nimekuomba hela, nataka nikafanye maarifa ndugu zangu wa kale, mke wangu wa kale Kidege. Eh? Kuwa basi na huruma basi. Hata kidogo tu. We binadamu kama mimi. We binadamu mwenzangu, nisaidie Kidege. Eh?
Basi kama una jambo jingine la kuniambia, unaweza ukaenda tu. Kwa sababu siwezi kukusaidia kwa hilo jambo ambalo unalitaka.
Sawa ndugu yangu. Kupewa, kutokupewa yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Na kukuomba kunipa ni wewe kutaka wewe mwenyewe. Ukitaka utanipa, ukitaka kama hivyo hujanipa basi sawa. Asante sana ndugu yangu.
Ah, sawa.
Shukrani.
Ah.
Dino.
Oya, brother Tom.
Hey, mambo vipi?
Yes, karibu.
Safi kwema?
Wewe ngoja kuchukue kitu kae bwana.
Hamna. Hamna, tungekaa tu.
Eh,
Tutaongea baba alafu nitaondokea baba. Maana maneno yangu sio mengi sana.
karibu.
Tutumie dakika mbili tu.
Karibu.
Eh, bwana Chino, mimi nimekuja kwanza ndugu yako nimekwama. Na kama nimekwama naomba unisaidie. Hakuna mtu yote kijijini hapa atanisaidia kama sio wewe. Ndugu yako nina shida ya shilingi 10,000 tu unisaidie. Najua kweli unanidai, lakini nisaidie kwanza nikaokoe jazi langu kule nyumbani ndugu yangu. Eh?
Brother Tom. Si unajua kama mimi nakudai?
Najua ndugu yangu.
Sasa kama unajua mimi nakudai unakuja tena kunikopa hela tena.
Chino, najua ndio unanidai, sawa?
Yeah.